Na mwaka unakatika polepole na ni mambo ambayo yanafungamana na hii taarifa, ambapo Halmashauri ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama nchini imetoa wito kwa wasafiri kuwa vielelezo vya mabadiliko barabarani. Halmashauri hiyo ilitekeleza kampeni ya hamasisho kwa wenye magari katika eneo laKyumbi, kaunti ya Machakos, kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Alisema kuwa usalama barabarani ni wajibu wa wote, wala sio mashirika ya usalama pekee.
Katika hali ya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya kuwakumbuka waathiriwa wa ajali za barabarani duniani ambayo huadhimishwa kila Jumapili ya tatu ya mwezi Novemba, wenye magari wanaotumia barabara ya Nairobi-Mombasa walifahamishwa kuhusu kanuni za usalama barabarani.
The message today is for motorists to observe speed limits on the road and to also reduce the speed. These are part of the activities that we are doing as we prepare to commemorate the World Day of Remembrance.
Shughuli hiyo iliyotekelezwa na maafisa wa idara ya trafiki, NTSA na wakaguzi wa magari ililenga magari ya uchukuzi wa umma.
They are checking the speed governors that are fitted on PSV vehicles and commercial vehicles to check whether they are functioning well. And if they are not functioning well, of course, we are telling the people concerned to ensure that they are rectified and so that the vehicles are able to operate on the required speed limits.
Wakiongozwa na Roslyn Olo ambaye ni meneja wa NTSA katika eneo la nyanda za chini za mashariki ya nchi, waliangazia zaidi kutii kanuni kuhusu kasi.
We have also the speed limiter companies here. They are here to witness what we are doing and to also check whether their gadgets are working well. Our main focus today was on speed. That is why we are focusing on the speed gadgets. But as we are going along with the exercise, we are also checking on other issues.
Wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma na malori walitakiwa watimize kanuni kuhusu kasi ifaayo.
Naambia kila mtu kama umepanda gari yenye inaenda kwa speed ya juu, lazima useme kuwa hiyo speed ni ya juu sana, ndio muweze kupelekwa kwa mwendo wa polepole mfike penye mnaenda salama.
Ruth Wambui, Darubini.